Taarifa nyingine mpya ambayo sasa hivi nayo imekuwa ni midomoni mwa watu wengi sana ni baada ya kusikia kutoka kwa msemaji wa klabu ya Wananchi kwamba Stephane Aziz Ki kwa dirisha dogo la usajili kwamba kuna asilimia kubwa kwa klabu ya Simba pia kuweza kunasa saini ya mchezaji huyu, na lengo ama pia mpango kazi wa klabu ya Simba ni kunasa saini ya mchezaji Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua Fari kutokea Ivory Coast, ambapo sasa hivi yani mipango iliyopo ni kutoka na kuingia kwa Burkina Faso, lakini pia na bila kuwasahau pia Ivory Coast. Hivyo kuna asilimia kwa Stephane Aziz Ki pia na yeye kwenda katika klabu ya Simba na kuitumikia vyema kama ilivyokuwa kwa Clatous Chota Chama. Hakuna aliamini kwamba Chama atachezea kwenye klabu Yanga, na hivi ndivyo watu wanaamini kwamba Stephane Aziz Ki hawezi kwenda kwenye klabu ya Simba, ila nikufahamishe yote yanawezekana, na hata hili la Stephane Aziz Ki kwenda kwenye klabu ya Simba inawezekana. Ndio maana pia hata kwa msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe pia aliweza kuzungumzia ishu ya Stephane Aziz Ki kwa sasa hivi kushuka kiwango, lakini pia performance yake imekuwa ni ya kawaida. Yote inachangia pia na kuto kuridhika katika klabu ya Wananchi kwa sasa hivi. Hivyo mapenzi na nafsi ya Stephane Aziz Ki kwa sasa hivi amekuwa akicheza kwenye klabu ya Yanga, ila mapenzi yake sasa hivi yamehamia kwa upande wa klabu ya Simba. Ndio maana anataka changamoto zingine, na hata performance yake kwenye klabu ya Yanga unaona imebadilika kwa asilimia kubwa mpaka inafikia hatua unaona kabisa kwamba yani anastahili kukaa benchi. Hivyo zote ni mbinu na zote ni janja janja za kutaka kuondoka kwenye klabu ya Yanga na kwenda kwenye klabu ya Simba. Cha msingi tukutane kwenye comment.